Kama mchezaji uwanjani, no problem. We are young Africans and we know what is a place. Nini maana ya mchezo? Kafunga, atimiza majukumu yake kama watu wengine. Kafunga basi, acha afurahi. Alafu kwa sababu hali ya hewa pia ilikuwa imeshaharibika haribika, makolo nao walikuwa wanapata tabu. Yanga akishinda wanapata shida. Kwa hiyo kilichotokea mimi niwaombe mashabiki wenzangu, ondoeni hofu. Huyu Azam leo kashinda, ndo maisha ya soka, na kikombe cha furaha sio kikombe cha Yanga peke yake, bali hata kikombe cha maumivu pia ni kikombe cha wote. Na tunapokumbushwa namna hii inapotokea tunapoteza, inakuwa inatukumbusha kwamba yes, kumbe katika mpira lolote inawezekana kuna kukosa. Kwa hiyo mimi niwaombe, be comfortable, tujiandae na gemu ya Mamelodi Sundowns.
Kwa kikosi hiki, mapambano na maandalizi kwa ujumla, na wahitaji mashabiki wengine pamoja na maandalizi kwa ujumla ulivyoyaona ya kikosi hiki kuelekea mchezo wa leo.
Yes, mimi ninawaahidi, ninawaomba mashabiki wenzangu nisikilizeni. Mimi nina kikosi ambacho najua huyo Mamelodi na hata kocha wangu najua ni mjanja, alikuwa amebalance kikosi kwa ajili ya mechi ijayo. Tuna big mechi. Kwa hiyo taka amwage kila sehemu, ajaze nafasi zile. Sikiliza nikwambie kitu. Hapa tuna kikosi cha kumuua Mamelodi Sundowns. Kikosi cha kumuua golini Diarra. Hapo nakuja namba 2 yao kama kawaida, namba 3 namweka Kibabage au Lomalisa sio mbaya. Kibabage namba 4 Baka, namba 5 Job, 6 anakaa nilipanga akae Mudathiri ya haya. Alafu 7 Max, 8 anakaa Aziz Ki, 9 anakaa Musonda, 10 anakaa Pacome Zouzoua. Alafu 11 namweka Okra. Hapo huyo Mamelodi wako atakuja hapa na atatapika point hapo, utaziacha.
Anakwisha.
Amini ninachokuambia.
Na mnafuzu.
Tunafuzu. Wewe ukitaka Yanga ikufurahishe, tulia. Mfano tukirejea msimu ulioisha mpaka tunacheza finali.
Mwaka jana mmefanya balaa kweli.
Kama unakumbuka mechi ya mwisho sisi tunakwenda tulikuwa tunakwenda kucheza na USM Alger kitu kama hicho ili kufuzu, si ndio? Kufuzu. Tulikuwa tumetoka hapa tulifungwa na nani? Na Simba. Tukakaa kimya, tukaenda kule tukashinda, tukafuzu. Kwa hiyo na hii leo tumefungwa. Na ilikuwa mwezi kama huu. Mwezi kama huu kasoro tarehe.
Kasoro tarehe tu.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunachotakiwa wana Yanga tulieni, tuache kocha afanye mipango yake, tunamsubiri Mamelodi. Na nina imani kaka tutashinda hiyo game. Hii ya leo ilikuwa mikakati mikakati tu, acha furahi. Acha, maana ukikaa muda wote huko midomo nayo inanuka. Oh, wamefurahi kwa madunduka kwa saizi hapa. Wewe tunacheza na Azam wanaoshangilia wengine kama hapo kwa mikono.
Na ni kama mmefanya zoezi na kwa sababu mchezo unaofuata mnachezea hapa hapa tena na Mamelodi.
Ndio. Ndio.
Uwanja umerekebishwa vizuri kabisa.
Lakini Yanga hii ukisema tupige boli kweli bila mikakati kakati yako ya janja janja, Yanga hii kaka ikamatiki.
Ile ya mwaka jana itakuwa cha mtoto.
Hatushikiki. Sasa wewe ya mwaka jana tulicheza shirikisho, ya mwaka huu tuko wapi sasa?
Klabu bingwa.
Hatua gani?
Robo finali.
Sasa unafanya masiala.
Mnaisaka nusu finali sasa hivi. Mnaweza mkawa timu ya kwanza kufika nusu finali Tanzania.
Unauliza rangi ya mkaa ni nyeusi. Sisi hao hatuna mashaka mioyoni mwetu, tuna furaha kama zote. Wananchi ni comfortable. There is no anything can. Kwa hiyo twendeni mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Ya leo imeisha hiyo.